Haya, tunamalizia session ya mwisho ya recap. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Tukiwa bado katika zile tuzo, lakini katika engo tofauti.
Yeah.
Marioo alikuwa kule, Diamond pia, au sio?
Yeah.
Wengine waliotaja hawakwenda. Nandy sikumuona, Harmonize sikumuona japo alikuwa
Yeah.
Harmonize pia kuna, yeah.
Lagos. Kuna picha moja hii unaiona hapa, ambayo alipost Marioo. Yeye yuko nyuma afu Diamond yuko mbele kama amekuwa bra hivi, kutokana na cameraman alikuwa anataka kumzoom nani.
Yeah.
Sasa hii picha imekuwa gumzo sana Instagram kwa mazuri 100%.
Yeah.
Kwanza Marioo, unajua test yake ukimsikiliza, ukiangalia, unaweza ukampata Diamond wa mwanzoni kabisa, wakamwambie wa nini
Yeah.
Mbagala.
Mbagala, unaona? Yani ni rahisi sana kujua kwamba role model wa Marioo ni Diamond Platnumz. Ni rahisi mno kujua hilo, unaona?
True.
Sasa kwa kipindi kirefu sana mashabiki, watu wana hamu kweli kweli, si tu Diamond, Marioo amshirikishe Diamond, lakini pia kama inawezekana hasa hasa sasa hivi awe msanii mpya wa WCB. Kwa hiyo nilikuwa naona katika zile picha kwanza, kulikuwa kuna comments kama the present and the future.
Yeah.
Marioo anamchukulia kama msanii ambaye atakuja ku blow up vibaya mno hapa Tanzania, kwa sababu kwa namba zake, lakini kwa talent alionayo.
Yeah.
Kwa hiyo hii picha bwana ikawa imeleta hiyo dalili kwamba huenda ikatokea, japo walikutana tu kwenye tuzo na ni Watanzania wote, inabidi wawe pamoja, au sio?
Yeah.
Na kwa Marioo ku hang out na Diamond, I mean it's a pleasure, yani ni heshima,
Yeah, ni kweli.
Yeah.
au sio? Lakini kingine wanasema hao jamaa wanafanana, yani kama vile mtu na mdogo wake, unaona eh?
Yeah.
Yeah.
Mashabiki wa WCB wanampenda sana Marioo na wanatamani kweli kweli asainiwe.
Unamuelewa? Unajua umezungumzia kuhusu uwezo wake katika kuimba, hakuna ubishi katika hilo. Lakini pia watu ukiacha tu kuwa msanii wa WCB, lakini ukipitia pia maoni ya wengine watamani kuona ngoma ya pamoja ya Marioo na Chibu.
Yeah.
Sipati picha itakuwaje.
I see.
Umeona ni bonge moja la ngoma kama ikitokea collab ya wawili hawa. Lakini nakumbuka kuna siku Chibu aliulizwa vigezo vya msanii kuwa chini ya WCB ni vipi. Akataja uwezo wa kuandika, wana uwezo wa kuimba nini, ni vile vile ambavyo vyote kwa Marioo vipo.
Yeah.
Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kila sababu ya kuwa msanii wa WCB. Yaani amekamilika vigezo vyote. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata mashabiki wengi wa WCB wanatamani siku moja pengine kumuona Marioo akiwa pale. Nadhani inawezekana pengine kwa sababu vigezo anavyo na timu nzima imempenda, inawezekana na uwezo wake unamruhusu pia.
Mm-hmm.
Yeah.
Unajua Marioo kuna kipindi zilizuka story kwamba anataka kuwa signed WCB.
Yeah. Okay.
Ilikuwa ni story kubwa sana zinazungumzwa na nini, na yeye mwenyewe kwenye interview ashaulizwa sana vitu kama hivyo. Watu wengi pengine walishaanza kuziona dalili mapema. Sijajua labda kutokana na the way connection yake ama uhusiano wake na WCB ama style ya muziki wake, the way ambavyo anaimba. Ukimtaja Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja kwa muda mfupi na wameweza kupokelewa vizuri, na unaona kabisa ana ile consistency kutengeneza hit back to back.
Sana.
Nyimbo zote ambazo anatoa zimekuwa ni kali, philosophy ambayo WCB wanayo, unaelewa. So kwa asilimia kubwa hata mashabiki unaona kabisa kwamba wanamtamani Marioo kwa sababu ana switch na maisha ya Wasafi, ana switch na aina ya wasanii ambao Wasafi wanawataka. Kuonekana na Diamond, naamini watakuwa walizungumza vitu vingi, plus zile ambazo zilikuwa zinazungumza kipindi kile, hizo rumors za kusainiwa na nini. Nadhani pengine mashabiki wanajaribu kumpa pressure Diamond, muone kijana, mchukue, tunamhitaji aje hapa Wasafi na nini, kwa sababu kwa mziki mkubwa ambao wanafanya Marioo, nadhani umekosa kidogo tu uwekezaji.
Yeah.
Unaelewa, tunaweza kuwa ni promo, lakini promo bila hela haiwezi ka make sense.
Yeah.
Unaelewa, kuna watu natakiwa wawekeze hela kumpush mavideo makali, afanye matua, media tour Tanzania, Kenya na nini, kusambaza mziki wake. Kama huna hela huwezi kufanya vitu kama hivyo. Na WCB ni lebo kubwa, wana uwezo, wanajiweza kifedha.
Yeah.
Diamond tunamzungumzia hapa, Ameweza kuprove hivyo kwa wasanii wake ambao tayari ashawatengeneza.
Kama Mbosso alivyomkuza kutoka
Yes.
Yeah.
msanii ule.
Ah, hatari.
Yeah, Mbosso ambaye alikuwa anakataliwa kipindi kile, watu walikuwa wanamchukulia poa, akamsafisha.
Yeah.
Sasa hivi Mbosso amekuwa ni lulu, kila mmoja anamng'ang'ania.
Yeah.
Ameweza kumtengeneza Mbosso, amekuwa ni mzuri, nyimbo zake ziko tunaziona. So mtu kama Marioo hahitaji kazi kubwa sana, kwa sababu tayari yeye mwenyewe binafsi ameprove hilo kwamba ana uwezo wa kutengeneza nyimbo kali.
Nyimbo fulani hivi.
Anachohitaji tu ni mtu ambaye atakuwa na nguvu kubwa ya kumfanya sasa na yeye apate ile kidogo boost ama nguvu ya kuweza kushika zaidi.
Okay.
So nadhani pengine mashabiki wanaliona hilo, na nafikiri pengine who knows, pengine Diamond naye ameona kuna kitu, kwa sababu nakumbuka wao wanasema kwamba wao wasaini msanii mpaka wamchunguze na tabia vile vile, sio tu kwamba ana uwezo mkubwa, lakini wajiridhishe kwamba tabia zake zitaweza kuendana na maisha yao.
Yeah.
Kama wakiona hivyo, pengine wanaweza kufikiria kumsign. Lakini tukumbuke vile vile Marioo hajazaliwa tu, kuna watu ambao tayari washamfikisha pale.
Kuna watu wamemfikisha pale. Yeah.
Je, itakuwaje?
Yeah.
Hayo ni maswali mengine vile vile ya kujiuliza.
I think pia kwenye muziki haipo hiyo, sijawahi kuona, lakini mi napenda sana system ya soka ilivyo, au sio?
Yeah.
Usajili.
Ambapo kwamba mtu ana tathmini gharama ulizotumia kumfikisha mpaka hapo, anataja dau lake kwamba sawa, wewe unamtaka huyu milioni 300 nahitaji
Yeah.
Yeah.
kwa investment ambayo ameweka so far, kwa sababu hapa ndo namtaja mtu kama Hanscana.
Yeah.
Hanscana huyu tunayemuona leo Marioo ni kwa sababu ya Hanscana, kwa sababu Hanscana amemtengenezea video kali na nini nini,
Yeah.
Yeah.
unaona.
Pigania sana.
Kwa hiyo nadhani napenda I wish signing katika muziki ingekuwa kama soka pia, kwamba Diamond anaongea na Hanscana kwa sababu anampenda na mashabiki wake wanampenda, nataka tuletee huyu kijana tena sasa hivi, kwa sababu Harmonize ambaye ni msanii mkubwa alikuwa pale ameondoka, so tunahitaji like mbadala ambaye ni mkali pia, unaona.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo wanakaa wanaongea friendly kabisa, isiwe beef. Unajua beef huwa inakuja pale ambapo msanii anaondoka vibaya kule alikotoka, unaona.
Vibaya, yeah.
Msanii, wachezaji hawanaga bifu hizo. Wewe timu zimekubaliana, toa kiasi hiki, msaini, njoo, hamna shida, tutaendelea kumsupport, ataendelea kuwa ndugu yetu kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Na sidhani kama ofa kama hii Marioo hawezi fikiria, kwa sababu I mean, kwa investment ambayo Diamond huwa anawekea wasanii wake, akiamua kuiweka kwa Marioo, mpeni mwaka mmoja tu, yani
Kabisa.
Yeah.
zile price tag yake huwezi mgusa kwa milioni 25 30 Marioo, kwa sababu kwanza uzuri ni kwamba akimchukua atakuwa tayari ashatengeneza ka historia kake fulani, sababu ukiingia YouTube ukiangalia video za Marioo zinacheza na views balaa,
Yeah. Wanapata views za kutosha sana.
Yaani
unaona eh?
Yeah.
Yeah.
kuna kila sababu kama akiwa WCB akawa mkubwa sana. Kuna kila sababu.
Yeah.
Moja ya sababu kubwa, angalau wasanii ambao walianza na Chibu. Kwa mfano Harmonize, ngoma yake ya kwanza Yola ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Ngoma ya Rayvanny pia ya kwanza ilikuwa kubwa sana. Marioo ngoma yake ya kwanza Da Kugumu ilikuwa kubwa vile vile, na alikuwa yuko peke yake, yani hakuwa na ile kwamba nguvu kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni sababu kubwa ambazo pengine kama Chibu akamchukua Marioo anaweza akawa msanii mkubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe tu nje ya WCB angalau uwezo wake ambao alifanya.
Yeah. Alafu ni msanii ambaye amefika hapo sio kwa sababu ya collabo, kwa sababu yake mwenyewe, nyimbo zake
Yeah. One man army.
Yeah.
zote ni zake mwenyewe, hakuna collabo sio ni nini, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa sana.
Yeah.
Na ndio maana hata yeye kupost ile picha inazungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Unaona, kwa sababu kama unavyosema target ya mtu aliyekuwa anapiga picha pale ilikuwa ni Diamond. Yeye kaonekana tu by the way. Unaona, akaichukua ile kaiposti. Kuna maisha pengine anayatamani ambayo pengine hayajawezekana, anatamani yawezekane, unaelewa. So naweza kusema kwamba tunapata tafsiri tofauti tofauti kwa kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukiposti kwenye account yake ya Instagram.
Okay.
Yeah.
Kama ikishindikana kusainiwa hata collabo moja kubwa.
I think kusainiwa ndio issue kubwa, kwa sababu unaweza kufanya collab alafu mwisho siku ukashindwa usimamizi na nini ukaishia tena vile vile. Unajua, nikwambie kitu kimoja kwamba muziki wetu wa kibongo bongo umekuwa na msimu. Msimu wako ukifika usipoutumia vizuri, ukipotea umepotea.
Yeah, hapo ndo shughuli.
Wengi ambao walipotea wameshindwa kurudi, na hata wakijaribu kurudi bado hawawezi kufanya vizuri kama zamani.
Ngumu sana.
Kwa hivyo wanasema hii, I mean, inatufundisha kwamba unapopata time itumie vizuri, fanya liwezekanalo, hakikisha kwamba una maintain ile kitu.
Yeah.
Unaona? So muziki unabadilika, competition inakuzidi kuwa kubwa.
Yeah.
Muda wake Marioo tunaamini watakuja tena vijana wengine ambao watakuja kumchallenge au upcoming.
Yeah.
Kwa hivyo asipotumia vizuri sasa hivi, hatusemi kwamba yupo pabaya, lakini tunatamani kumuona pakubwa zaidi ya hapa alipo.
Pakubwa zaidi ya.
Yani kwa sofa Marioo ngoma zake zilivyo, haitakiwa awe tajiri sana sasa hivi, unaona.
Unaona? Yeah. Sana, sana.
Yeah, lakini sasa ni kwa sababu hapati mashow makubwa kwenda nje, si Oman, sijui Ulaya, si wapi, si ni nini, unaona?
Yeah.
So I think anahitaji booster kidogo tu fulani hivi ambayo itamwezesha kwenda mbele zaidi. Na Marioo, mimi kwangu ukiniambia nimtaje msanii mpya mkali kabisa, jina la kwanza na ambalo linakuja kirahisi ni Marioo.
Yeah.
Sema
Of course.
Yeah.
kafanikiwa sana kwa sababu mwanzoni anatoa daa kugumu, hakuna ambaye alikuwa anawaza pengine labda anaweza kutaja kuwania, umeona, tuzo kubwa.
Yeah. Yeah.
Yaani hakuna ambaye alifikiria siku moja Marioo anaweza akatajwa, lakini tunaona leo ametajwa na ni kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo amepiga hatua moja kubwa kwa kasi.
Okay.
Sasa umeona kingine, amekuwa nominated kwenye tuzo za Sound City MVP.
Sunset.
Yeah.
Kwangu mimi alistahili kuchukua, to be honest. Ila strategies ama mipango imekosekana.
Yeah.
Unaelewa, kwa sababu hawa wote walioanza kina Diamond kulikuwa kuna mipango. Yaani promo kwa level yake.
Lakini hilo asingempa ile. Ile Rema, wache Rema mpe Marioo, wafu wa Nigeria wale.
Na nasema kwamba ingewezekana, tunasema Sound City inaweza katokea labda akawa nominated kwenye tuzo zingine.
Yeah.
Kama bado hakuna mipango mizuri, anaweza akashindwa kuchukua vile vile. Kwa sababu unaona alikuwa nominated, ana post tu jamani nipigieni kura sijui na nini hivyo. Lakini hakuna ile push ya watu. Kuna wengine walikuwa hawajui kama Marioo yuko nominated.
Yeah.
Yeah.
Unaelewa, medias na nini. Of course tunaweza tukasema, lakini kama msanii mwenyewe yuko willing kuzunguka na uongozi wake bado haisaidii.
Yeah, okay.
Unaelewa? So anahitaji uongozi ambao tayari una focus ya kutaka kumtengeneza na kumweka sehemu ile ambayo wengi tunaiona.
Yeah.
Okay.
Yeah, uongozi ni issue ya msingi sana.
Yeah.
Yeah, watu ambao watakuwa na nguvu kwenye kupush.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na Marioo? Hiyo picha umeiona, umesoma comments watu wanavyosema, na nyinyi mashabiki mnadhani kama ni kumshauri Marioo ungemshauri nini? Kuachie wewe pia uweze kusema lolote. Asante sana kwa kuwa nasi katika Recap. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Flavors pamoja na Esco Donald. Kama bado hujasubscribe, hii inaitwa SNS Simulizi na Sauti. Subscribe na vile vile unaweza ukabofya kile kikengele ili kupata notification pale tunapoweka story mpya.